Jina naitwa Christina Mwagala, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya KMCFC wana Kino Boys. Kesho kikosi chetu cha Manispaa ya Kinondoni KMCFC tutaondoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera, mchezo ambao utacheza siku ya Jumapili ya Pasaka kwa maana ya April 17 katika uwanja wa Kaitaba. Na katika msafara huo tutaondoka na wachezaji 24, viongozi pamoja na benchi la ufundi ambao ndio tutakuwa huko kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba tutakuwa ugenini, lakini tunakwenda kufanya kitu ambacho tunahitaji kukifanya kwa maana ya kwenda kupata matokeo mazuri. Ukiacha mechi na Kagera, safari hii pia itahusisha mchezo mwingine dhidi ya Geita ambao tutacheza Aprili 23. Kwa hiyo KMC tunavyoondoka hapa kesho kwenda Kagera, tunakwenda kwa maana ya kufuata alama 6. Alama ya pointi ya kwanza tunakwenda kuchukua dhidi ya Kagera, lakini pia na nyingine ni ile dhidi ya Geita, na tunahitaji kupata pointi 6 kanda ya Ziwa katika michezo ambayo tutakwenda kucheza safari hii. Na kimsingi maandalizi yamefanyika na bado kocha mkuu Thierry Hitimana anaendelea kufanya maandalizi kwa sababu tumetoka kucheza mechi dhidi ya Namungo Aprili 3, tulikuwa nyumbani, lakini hatukupata matokeo ambayo kama klabu tuliyahitaji. Hivyo niwaambie Watanzania, mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC kwamba kesho tutakapokwenda kanda ya Ziwa tunakwenda kwa jukumu moja tu la kuhitaji timu yetu ipate matokeo. Hivyo basi watumishi wa Manispaa ya Kinondoni, wa Tanzania wote, mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC, tunahitaji sapoti yenu ya hali na mali katika kipindi hiki ambacho timu inatafuta ushindi kwa hali na mali, ili basi tunakwenda katika ligi ya Lala Salama. Tupo nafasi ya 9 na tunahitaji kushinda michezo ambayo kwa sasa hivi ipo ndani ya uwezo wetu, na mwisho wa siku ligi itakapomalizika tukamilishe yale malengo ambayo tuliyoahidi wa Tanzania kwa maana ya kumaliza katika nafasi ya 3. KMC ya Hitimana, moto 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 kweli kweli, tunakuja kwa kishindo.